Ujumbe unasema muite Yesu. Ni ujumbe ambao hauna mbwembwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni ujumbe ambao hauna mbwembwe wala mambo mengi. Andika tu muite Yesu. Ujumbe wa leo, muite Yesu. Haleluya.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, huwa unapoumwa unamuita nani? Halo?
Hello.
Unaposhikwa, ukashikwa, ukashikika, ukakamatwa, huwa unamuita nani? Amesemaje?
Namuita Yesu.
Amina. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, akiwa na mikutano, akapita pale Yeriko, anapita pale Yeriko. Wakati anapita pale Yeriko, Biblia yangu inaniambia alikuwepo mtu mmoja ambaye anaitwa Bartimayo. Huyo Bartimayo alikuwa ni kipofu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bartimayo alikuwa ni kipofu. Imagine, Bartimayo ana wazazi wake, Bartimayo ana marafiki zake, Bartimayo ana marafiki, ana wazazi, ana ndugu. Nisikie, ndugu hakuweza kumsaidia Bartimayo kwa sababu ya ule upofu aliokuwa nao. Rafiki hakumsaidia Bartimayo kwa sababu ya ule upofu aliokuwa nao. Lakini